Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako tunakwenda kujifunza jambo muhimu sana kwenye maandiko matakatifu, na karibu tena. Ni wakati ambapo ukipata fursa basi unaweza kusubscribe ili ninapotuma video wakati mwingine uweze kujifunza. Lengo la channel hii ni kujifunza neno la Mungu kama lilivyo, ambapo unaweza kuwa na msingi wa imani ya kweli, kwa sababu imani yako isipojengwa katika neno la Mungu itaweza kuyumba kirahisi na utaweza kuiacha njia ambayo uliitiwa. Siku ya leo tunajifunza nini? Tunajifunza kuhusu Mkristo wa kweli ni nani? Na nani Mkristo wa kweli? Mkristo, sifa ya Mkristo, yani sio kwamba tutataja tabia siku Mkristo wa kweli anafanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu yameulizwa maswali, Mkristo ni nani? Watu wametaja Mkristo haibi, ni mtu asiyezini, ni mtu asiyetukana, ni mtu anayependa marafiki, ni mtu anayewaombea watu wote, ni mtu anayefanya hivi. Sifa nyingi zimetajwa ambazo ukweli hizo sifa zote ambazo unaweza kutaja kwa Mkristo za matendo anaweza kuzifanya mtu yoyote. Kuna watu wenye kujali maskini ambao sio Wakristo kabisa na wala sio Waislamu, hawamwamini Mungu kabisa. Wapo wanaofanya matendo mema tena zaidi kuliko hata ambao wanajiita Wakristo. Kwa hiyo na kuna watu wanaopenda amani, wasiopenda kugombana na hivyo, na sifa, yani sifa nyingi ambazo wanaweza wakasema ni za Mkristo, za matendo ya nje, anaweza kuzifanya mtu yoyote. Kwa hiyo ili tujue Mkristo ni nani, lazima utafute sifa ambayo ni ya nje inaweza kumtenganisha na watu wengine. Lakini kwenye Biblia tunapata watu wa Kristo kuwa ni watu wapo katika Biblia kama Wakristo, na kwa nini wanaitwa Wakristo? Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26, tunapata jina la kwanza la Wakristo, ambapo anaambiwa ya kwamba hata alipokwisha kumuona na akamleta Antiokia, ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na Paulo na wanafunzi waliitwa Kristo kwanza hapo Antiokia. Tunamwona Barnaba pamoja na Paulo ambao walikwenda Antiokia na baadhi ya maeneo ambapo walikuja kuendelea ukiunganisha Antiokia, Ikonia na nyinginezo katika kufanya kazi ya Mungu. Lakini sehemu ya kwanza ambako Kristo ameitwa ni Antiokia. Waliitwa Wakristo na nani? Sio wao wenyewe walisema sisi ni Wakristo. Waliitwa Wakristo na watu wengine. Kwa hiyo kilichowafanya waitwe Wakristo sio kwa sababu walitenda matendo mema nini, hapana. Sio kitu kilichowafanya waitwe Wakristo. Sio kwa sababu waliwajali maskini, hapana. Sio sababu iliyowafanya wawe Wakristo. Hata Agripa sura ya 26 anaambia Paulo, nadhani kwa maneno machache unaweza kunifanya Mkristo. Means Ukristo ni kitu kingine, ni tofauti na kutenda. Kwa hiyo ndugu yangu, haijalishi unasali dhehebu gani la Kikristo, leo tufundishane ukweli halisia kutoka kwa neno la Mungu ili kusaidia ufumbuliwe macho yako, uelewe kitu gani unachokiabudu na kwa nini wewe ni Mkristo. Usije ukawa unajiita ni Mkristo lakini sio Mkristo hata kidogo. Tuombe. Baba Mungu, tunapojifunza tunaamini tusaidie tuweze kuelewa, ni katika jina la Yesu, amina. Sasa tunajifunza kitu kimoja hivi ambacho Kristo alisema. Wakristo hawa ni watu waliomwamini Kristo na waliitwa Wakristo na mtu mwingine. Kwamba wasema yani walikuwa ni watu ambao ni Wakristo, yani wao sifa yao kubwa, maneno yao mengi yalala kwa Kristo. Yani walizungumza kuhusu Kristo, maisha yao yote yalisenta kwa mtu mmoja, kama huyu ndio kichwa chao, ndio kiongozi wao. Yani huyu Kristo ambao walikuwa wakimtamka, watu wengine waliona kama hawa mambo yao yote yamelengwa kwa huyu Kristo. Kwa hiyo hawa ni Wakristo. Yani ni kichwa chao ni huyu Kristo. Hawakumsema hivyo kwa maana wanampenda hata wakawaita Wakristo, walisema hivyo kwa sababu wanatafuta namna gani ya kuwatofautisha na watu wengine. Kwa ilikuwa ni jina walilopewa na watu wengine kwamba tuwatofautishe na watu wengine, hawa ni watu wa Kristo tu. Kwa hiyo haikuwa jina lenye heshima. Naona alikuwa jina lenye heshima kama sasa ambavyo limekuwa kama jina lenye heshima, kwa sababu mtu anaposema ni Mkristo anapata heshima fulani kwenye jamii. Limekuwa ni jambo la heshima, lakini wakati huo halikuwa hivyo kwa sababu Kristo hakuheshimika kipindi hicho. Sasa leo twende kwa Kristo mwenyewe sasa. Tunahitaji kuwa Wakristo, tunahitaji kuwa karibu na Kristo. Ni jambo gani la muhimu ambalo litatufanya sisi kuwa Wakristo?
Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 imeandikwa, na uzima milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Ili fungu inaweza tunaweza tukaliunganishaje? Iko hivi, Wakristo wote au na Wakristo waliokuwepo walikuwa wakihubiri kwamba wao ni wapitaji. Wanahitaji kumwamini Kristo sababu uhai walionao hapa ni wa muda. Wanatazamia uhai mwingine, ndio maana hawakuogopa kifo wala chochote, kama Kristo anasema msiogope wewe mwili na hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni wasafiri. Hata ukisoma kitabu cha Waibrania sura ya 11 anazungumzia wasafiri. Ukisoma hata Paulo mwenyewe anazungumzia msafiri, anapita tala wote mauti, nchi nyingine na kadhalika. Wote walikuwa ni watu ambao wanamhubiri hata waamini Kristo kama maisha ya sasa sio ya muda. Kwa hiyo walikuwa wakisafiri. Kwa wanaposafiri lengo lao ni kufika kupata uzima wa milele, na Kristo focus yake pia ilikuwa ni watu kuwapatia uzima wa nini? Wa milele. Ndio maana hata yule mwanamke Msamaria sura ya 4 kitabu cha Yohana anazungumza kuhusu maji ya uzima. Kwa maana anazungumzia sana uzima wa sasa, focus yake ni watu wapate uzima mwingine. Sasa ili upate huo uzima wa milele, maana ukiwa nao, anasema aliye na mwana anao uzima. Kwa hiyo Mkristo yoyote ni mtu ambaye ana uzima wa milele kwa sababu anasafiri. Kwa unahitaji kujua Mkristo ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye kwanza ana uzima wa milele. Hiyo haihusiani na matendo. Kwa hiyo ukisema Mkristo ni mtu ambaye anatenda jambo fulani jema, maana yake sasa mtu yoyote akilitenda hilo jambo basi ni Mkristo. Lakini hapana, Mkristo sio mtu anayefanya jambo fulani. Unaona? Ni sawa na mtu kusema mtu anaongea Kisukuma sio lazima awe Msukuma, hapana. Kwa mtu anaweza kuongea Kisukuma unaweza kumuita Msukuma, lakini fact sio Msukuma unless ni Msukuma by birth, wazazi wake wako hivyo. Unaona? Kwa hiyo hata uende Marekani uishi miaka 40, miaka 100, utabaki kuwa Mtanzania by birth. Unaweza kupata citizenship kwamba wewe ni umewasiliwa, umeupata, au useme Muhindi, atashumu Muhindi, okay. Mimi kwamba mimi nikikaa India miaka 40 nitakuwa Muhindi, nikizaa mjukuu, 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 mjukuu nitakuwa Muhindi. No, as long as niko hivyo nitabaki kuwa hivyo, no matter nitafanya jambo gani la kacha hiyo au la tamaduni hiyo. Sasa Mkristo ni mtu ambaye ana uzima wa nini? Wa milele. Haihusiani na matendo yake. Kwanza ana uzima wa milele, kwa maana ni mtu ambaye ni wa Kristo, anamilikiwa na Kristo. Kichwa chake nani? Kristo. Lakini hayo yote kama ni uzima milele ndio focus, si ndio? Kwa sababu ya Kristo anachokuja kukitoa ni hicho, anataka tuwe naye, mwisho wa siku tuende mahali kwingine. Sisi tunakuja kwenye hilo fungu la kutupatia picha huyu ni mtu wa namna gani. Kwanza ni mtu ambaye anamjua Mungu na Kristo. Kwa hiyo Mkristo ana uzima milele, lakini ana vitu viwili, anamjua Mungu na anamjua Kristo, anamjua Mungu Baba, anamjua Kristo mwana wa Mungu. Lakini sasa anamjuaje? Sio head knowledge, si ndio? Sio head knowledge ya kwamba kusema kwamba kama wale wana wasikia ambao walikemewa pepo, naona kitabu cha Matendo ya Mitume, alafu pepo akawajeruhi. Alimtaja Kristo na alimtaja Paulo. Ilikuwa ni head knowledge, hawakuwa na uhusiano. Kwa hiyo Yesu anaposema na kwamba uzima milele ndio huo kujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, anatumia kujua kwa maana ya mahusiano ya karibu, kama ambavyo mume na mke, ambapo tukisoma kitabu cha Mwanzo ya kwamba Adamu akamjua Hawa akapata nini? Mtoto. Akamjua, relationship, kuwa kwenye mahusiano ya karibu sana, ambayo katika kupitia hiyo mahusiano ndio mtu anapata uzima milele. Kwa unahitaji kuwa Mkristo, lazima uwe na mahusiano ya karibu na Kristo. Hebu tuende kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Mstari wa 21 anasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ngoja tuangalie mapenzi ya Baba yangu. Huyu Mkristo ndo huyu anayesema Bwana, lakini anafanya mapenzi ya Mungu. Ngoja tuangalie kiini chake nini. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya nabii kwa jina lako? Hawa ni manabii, wakati mwingine ni watu wa Mungu ambao wanafanya unabii kwa jina la Kristo. Kutoa pepo, Wakristo wangapi wanatoa pepo? Wanaojiita Wakristo, kwa jina lako kufanya miujiza mingi ya kutosha. Ndipo nitaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa anachotamkia hapa ni kwa sikuwajua, mahusiano. Unaona? Lakini pia kitabu cha Mathayo hicho hicho, ukisoma ile habari ya wanawali 10 ambako Yesu alifunga mlango, aliwaambia kitu kimoja, sura ya 20 na Mathayo tuweze kuangalia Mathayo 25. Anasema hivi mstari wa 11. Imeandikwa Mathayo 25:11, anasema hivi, halafu wakaja na wale wanawali wengine, wale wapumbavu ambao walichelewa, si ndio? Wakasema Bwana Mungu utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia siwajui ninyi. Yaani mimi sijawahi kuwajua. Yaani Bwana angaambia hivyo, mlikuwa wapi? Nimeshafunga mlango wa mwingie humu ndani. Fulani uko nje ulichelewa. Lakini alichoambia ni kitu kimoja, siwajui. Kwa sasa tunaona kabisa hawa watu wote, na hata ukisoma kitabu cha Luka utakutana na watu wa hivyo hivyo, wanasema tulifanya hivi kwa jina lako na nini. Lakini wanapewa kitu kimoja, siwajui. Kwa hiyo sasa anaposema siwajui na huko anasema uzima milele ni kujua, kwa hiyo yeye inabidi atujue na sisi tumjue. Unapoleta huyu anapomjua, yani mimi nikimjua fanya na yeye akanijua, maana yake nini? Tuna mahusiano. Yaani nikisema mimi namfahamu Rais Samia, alafu naye akasema ninamfahamu Emygidius. Kwa what is kitu gani kinachotokea? Ni kama maana yake tuna mahusiano, maana yake mimi namfahamu naye ananifahamu, ananijua na mimi namjua. Lakini akisema mimi namjua fulani au mimi nikisema namjua Magufuli, by the way amelala, au namjua Barack Obama who is alive, ambaye yuko hai sasa, nikisema ninamjua nitamuelezea vizuri, lakini haimaanishi tuna mahusiano. Hiyo ni head knowledge, sio mahusiano ya moyoni. Kwa Mungu anachotaka tuwe na mahusiano yale ya moyoni ya sisi na yeye, maana yake mimi na Mungu tunajuana. Sasa ni mahusiano ambayo ukiyajenga wewe uzima milele unao, kwa sababu ukisha mjua Mungu maana yake uzima milele unao. Kama kitabu cha Ayubu, sasa mjue sana Mungu na amani, lakini nimjue sana Mungu kwa maana ya mahusiano, acquaint yourself with God and be at peace with him, ambayo hiyo tunaweza tukailinganisha na kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, kama una muda wa kusoma. Anasema mkishahesabiwa haki kutoka katika imani muwe na amani kwa nani? Kwa Mungu. Sasa ndugu yangu, unahitaji kuwa Mkristo, basi unahitaji kumjua Mungu. Sasa mtu anaweza kuniuliza ya kwamba okay, ninamjuaje Mungu? Ninahitaji kumjua Mungu. Sasa huyu Mungu ninamjuaje? Iko hivi, mahusiano yanajengwa. Mahusiano yanafanya nini? Yanajengwa. Kama hivyo mnavyoanzisha mahusiano ya unapokuja kuchumbiana na mtu, unaweza kufika leo ukamwambia okay, kutana leo I love you nini, mahusiano then yameanza, kesho mnaoana. Hapana. Ina take a process. Kwa ili ujenge mahusiano na Mungu, jambo la kwanza unatakiwa kufanya ni kwamba unamhitaji. Tambua kama yes, nahitaji mahusiano na Mungu, lakini nitayajenga kwa kuwa na mazungumzo naye ya mara kwa mara. Kwa unapoamua kuwa mtu wa kuomba, unapoomba maana yake nini? Unapoomba unasema, unamwambia, unaposoma Biblia unasikiliza. Kwa mahusiano yako na Mungu yanajengwa kwa kusoma Biblia na kuomba. Ndio msingi wa kwanza, kwa sababu utakupelekea hatua nyingine ambayo naamini utajifunza siku nyingine pia. Hatua ya kuzaliwa mara ya nini? Mara ya pili, ambayo hiyo itakuongezea msingi mwingine wa tatu. Unapoomba ukasoma neno, kuna kitu cha tatu ambacho kinaboresha mahusiano. Kwa sababu mahusiano ni kwa tunaanza sisi kuzungumza, nakwambia kitu na niambie kitu. Naambia kitu, habari za asubuhi hivi, salamu, story, story, story. Lakini baada ya hapo kuna kitu kingine kitakachofuata ambacho tutaanza kufanya vitu vingine pamoja. Unaona, mahusiano ndivyo yanavyokuwa hivyo, na mahusiano yetu na Kristo yako hivyo. Mpendwa mtazamaji, umenitazama wakati huu, hata kama wewe ni wa dini fulani, una dhehebu lako unaolipenda sana, na ni mtu ambaye huenda na cheo kikubwa kanisani, na watu wakati mwingine wanakuheshimu sana kwa matendo yako ya kidini, lakini ndugu yangu, kama huna mahusiano ya karibu na Mungu wa mbinguni, wewe binafsi, basi unapoteza muda wako. Na ili kuokoa muda wako, using'ang'anie. Wewe hakikisha unatafuta mahusiano yako na Mungu kwa kuzingatia vitu nilivyokuambia. Anza kila siku asubuhi unapoamka, soma Biblia, kumjua Mungu, kumfahamu, kutengeneza mahusiano, mjue Kristo. Sasa kumjua Mungu unaanzia kwa Kristo, kwa sababu aliyemfunua Mungu Baba ni Kristo, na ambaye anatupatia uzima ni Kristo, na Mungu amemtoa mwanawe pekee ili sisi tupatanishwe na yeye. Maana yake unahitaji kwenda kwa Baba, unabidi upite kwa nani? Kwa Kristo. Anasema mimi ni njia na kweli na nini na uzima, na hakuna mtu anayeweza kuja kwa Baba ila kwa njia nini? Na mimi, kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Kwa sasa kama unahitaji kwenda kwa Baba, unahitaji kupitia Kristo. Kwa ndio umfahamu Kristo, kwa sababu ndiye amefunuliwa katika maandiko matakatifu.
Kwa hiyo huwezi kumtafuta asiyefunuliwa katika maandiko kwa dhahiri. Sasa Kristo Yesu amejifunua katika neno lake, kwa sababu kitabu cha Yohana sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa ngapi? 39. Anasema mwayachunguza maandiko mkidhani mna uzima ndani yake, na hayo ndio yanafanya nini? Yanayonishuhudia. Sasa kama ni hivyo basi, chukua Biblia isome kumjua Kristo. Unatengeneza mahusiano kwa sababu unamwomba Roho Mtakatifu, naomba nisaidie nimjue Kristo. Sio usome ili uwe mtu mwenye matendo mema. Surely utakuwa nayo kwa sababu utaweka focus kwenye hayo. Natamani kuwajali maskini, utaweka focus. After all, ukianza kuwajali maskini siku mbili tu kwa siku, alafu baada ya hapo utaanza kupublish kwa watu ili uonekane na wewe na matendo mema, ni Mkristo akusifie, uonekane ni Mkristo, ambacho sasa ni unafiki. Unaona? Sasa ndugu yangu, chukua muda kila unapoamka asubuhi. Isipite siku asubuhi, kwa sababu unapokuwa unajenga mahusiano na Kristo, maana yake unahitaji kutengeneza kitu cha kumwamini. Na kumwamini ni kitu kinachounganishwa kwenye kipengele ambavyo ni kumtegemea. Kwa sababu imani ni kumtegemea, japo ina vitu vingine pale ambavyo utajifunza siku nyingine. Lakini leo tuangalie kama unapoamua kutengeneza mahusiano yako, unataka kutengeneza kitu cha kumtegemea. Na huwezi kumtegemea mtu usiyemjua. Kwa hiyo unatengeneza mahusiano ya kumjua ambako ni process, alafu then utakwenda kwenye hatua nyingine. Lakini hatua ya kuanzia kwa leo unapotazama video hii, na kama hujaelewa basi anza upya ili uweze kupata kitu cha muhimu. Ni kwamba unahitaji kuwa na mahusiano na nani? Na Kristo. Na mahusiano yanajengwa na vitu viwili. Mojawapo ni mawasiliano, si ndio? Ni nini? Ni mawasiliano na kazi. Mawasiliano ndio jambo la kwanza. Wasiliana na Kristo mwanzoni, yani anza kuwasiliana naye kwa kumjua. Unasoma Biblia kutafuta kumfahamu. Na nikupendekezea kitabu ambacho kinamfunua Kristo kwa uzuri zaidi kama person, kama mwana wa Mungu, ili umuelewe jinsi ambavyo Kristo ni bora kwako, hata uvutiwe kumchagua. Sisemi vingine haviwezi kumfunua Kristo, no, vinamfunua, lakini hiki kitakusaidia kwa ubora kwa sababu mwenyewe kimenisaidia. Kwa hiyo ni vizuri kama kimenisaidia kumfahamu Kristo, na wewe pia kinaweza kukusaidia kumfahamu nani? Kristo. Kitabu cha Injili ya Yohana, kuanzia sura ya kwanza, soma ukimtafuta Kristo, ukiomba, Roho Mtakatifu atasema nawe katikati au mwanzoni, whatever. Lakini soma ukimtafuta Kristo. Unapoamka asubuhi, omba, mwambie Mungu, ninahitaji kumfahamu Kristo, nijenge mahusiano na Kristo, naomba unisaidie kupitia Roho Mtakatifu nimfahamu Kristo ni nani kwangu. Kwa unapochukua Biblia unasoma, unatafakari, unaomba. Lengo lako ni hilo. Unapoliweka hilo kuwa lengo, manake as time goes, kadri muda unavyokwenda, unatengeneza mahusiano na nani? Na Mungu. Na hapo ndipo unapopata nini? Uzima wa nini? Wa milele. Ukivunja mahusiano na Mungu, hakuna uzima milele bila kuwa na mahusiano. Hata kama wewe unafanya vitu bora, hata kama unafanya miujiza, Yesu atakwambia sikujui. Lakini lazima uwe na mahusiano nani? Na Kristo. Ndiyo maana ya kuwa Mkristo. Mkristo sio mtu anayefanya vitu vya kidini. Mkristo ni mtu ambaye ana mahusiano na Kristo. Anaweza asionekane mbele za watu, kwa sababu Yesu anasema aliye mdogo kati ya wote ndiye aliye mkubwa. Kwa hiyo unaweza usionekane kuwa top priority kama mtu fulani nini, lakini ukawa humble tu, ila ukawa Mkristo mzuri, kwa sababu Kristo wako ni wewe, mahusiano yako na nani? Na Mungu, japo utaonekana kwa nje. Sasa unamhitaji Kristo kwanza kabla ya matukio mengine ambayo tutajifunza kadri siku zinavyokwenda. Unafikaje hizo hatua unazopita na nini. Kwa hiyo jitahidi kila siku basi, ujitahidi kusikiliza uweze kuelewa. Kadri ambavyo ninatuma video, kadri neema ya Mungu inavyofunuliwa kwangu, ili na mimi nipate fursa ya kuifunua kwako kwa mwongozo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo utajifunza kila ambacho Mungu ataona vyema uweze kukisikia. Kwa mpendwa mtazamaji, kumbuka kwamba unamhitaji Kristo ndipo upate uzima wa milele. Huhitaji kufanya chochote kile cha kidini kupata uzima wa milele. Unahitaji kumpata. Sasa mbona sasa Biblia ni jambo la kidini hapa? Unasoma Biblia ili kumfahamu Kristo, kwa sababu humu ndiko zimeandikwa habari zake, na kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ameongoza watu kuandika, manake anajua kwamba hutampata humu. Ila ukisoma kibiblia bila Roho Mtakatifu hutamuona Kristo. Surely hutamuona, utajiona mwenyewe. Na ukijiona mwenyewe inaweza kukufanya kwa mtu mbaya zaidi, kwa maana ukaenda uovuni, au kwa mtu mbaya zaidi, kwa maana ukaona ukawa mwenye haki mbele ya macho yako mwenyewe. Sasa nakusihi, chukua muda kusoma Biblia kila siku asubuhi kwa lengo moja tu la kumfahamu Kristo. Na hapo utaanza kumfahamu, na ndipo utakwenda kule Walijulikana Wakristo kwa sababu Kristo alikuwa kila kitu. Walimfahamu Kristo kiasi kwamba hakuwa na mtu mwingine wa kuzungumza habari zake isipokuwa nani? Kristo. Kwa nawe unaweza ukatenga muda kumfahamu zaidi Kristo ni nani kwenye maisha yako ya kila siku. Mjue sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Yaani ukishakuwa ukamfahamu Kristo, hukumuni uingii. Kwa sababu gani? Anayepewa hukumu yote ni Kristo, si ndio? Sasa kulingana na kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24, I hope ukisoma hapo utapata hizo habari kwa mstari wa 24. Sasa kama Kristo ndiye amepewa hukumu yote, sasa wewe unaogopa nini? Si unamfahamu Kristo? Ni rafiki yako. Manake ukiitwa hukumuni, yeye anasimama upande wako, anakudefend kwa sababu nyinyi mnajuana. Na Kristo hukumuni siingii, utaingia wewe. Mimi na wewe tunajuana. Sasa unakuwa na uhuru, manake maisha ya sasa unakuwa huna hofu na ishi ya hukumu kwa sababu ya mambo ya mbele. Maisha sasa yanaweza kukupa wasiwasi kwa sababu hiyo ni imani inayojengwa. Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, msiwe na wasiwasi mtakula nini, kwa sababu tena hawa waliambia wanafunzi. Kwingi tutajifunza kwa nini aliwaambia wanafunzi, lakini sio watu wote. Sasa Mungu akutie nguvu unapoamua kujifunza neno la Mungu, unapoamua kusoma Biblia, unapoamua kutafuta mahusiano yako na Mungu. Hii ni ya mtu yote, haijalishi una uongozi, haijalishi una pesa, haijalishi nini, na hata kama una hela, ila kama una Kristo wewe ni bure. Nikwambie ukweli, ni bure kwa sababu hakuna kitu utaondoka nacho kwenda kaburini na moto unakusubiri. Haimaanishi ukifa unaingia motoni, hapana. Kuna hukumu wakati wa mwisho. Sasa umeishi kwa ajili ya nini? Umepoteza muda wako, umepoteza nguvu zako. Kwa nini usijenge mahusiano na Kristo Yesu ambaye sasa hayo mahusiano yako yataanza leo na yatadumu milele, kwa sababu jinsi mnavyoanza kujuana leo, mkifika mbinguni then mahusiano yataendelea jinsi unavyomfahamu. Kuwa na mahusiano endelevu na Kristo. Ndio maana nasema aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Anayeamini hafi. Kwa maana gani? Yaani maisha yake yanaendelea. Yaani mimi nikifa, ninapofufuka ni mimi huyu huyu, maisha yanaendelea. Isipokuwa tu nitakuwa na mwili mpya. Sasa that's the best. Hicho ni kitu kizuri sana. Hivi vitu vingine vinatusaidia kwenye maisha ili maisha yaendelee. Lakini haimaanishi kama maisha yetu yamelengwa kwenye hivyo vitu. Mtafute Kristo. Una elimu kubwa sana, kubwa ya kidini, una elimu kubwa ya kidunia, sawa, vinakusaidia kwenye maisha ya sasa na kuwasaidia watu wa Mungu wengine waendelee na maisha bora, kwa sababu unawatibu wenye daktari, unajenga ufalme wa Mungu kwa maana kwamba unawalinda watoto wa Mungu, lakini wewe mwenyewe hutafaidika kuona kwa mtumishi wa watu wengine, wewe huta enjoy. Sasa kipi bora? Una dini yako kuwa na Kristo, una elimu yako kuwa na Kristo, una pesa zako kuwa na Kristo, una kipaji chako kuwa na Kristo. Hilo ni jambo bora sana. Ukiwa na Kristo, hivi vitu vingine vyote uko navyo is the best, kwa sababu vitatumika kwa ajili ya kujenga ufalme wa Kristo. Ila usipokuwa na Kristo na kwa vitu vyote utaujenga ufalme wa shetani bila kujua. Sasa ndugu yangu, nikusihi, ninayo mengi ya kuambia lakini muda hautoshi. Mtafute Kristo sasa. Baba, tunakushukuru kwa sababu tunamsaidia mtumishi wako aweze kutafuta zaidi. Ni katika jina la Yesu. Amen. Nakutakia siku njema kwa sababu Yesu atakuwa pamoja nawe. Amen.